Yetu imekuwa stable kwa miaka kama miwili, hatujawahi kuwa na challenge kubwa kama ambayo tumekuwa nayo mwaka huu. Hali hii ukiniuliza mimi kama waziri nitakufananisha na tatizo tulilokutana nalo mwaka 2017 18. Tuliwahi kuwa na hali kama hii. Kwa ufupi tu kilichotokea ni kwamba mwaka jana sisi tulikuwa na sugar gap ya tani 30,000 tu. Uzalishaji wetu uliongezeka kufika tani 460,000. Na kwa kama miaka miwili tumekuwa na stability ya bei. Kwa ukanda wote huu bei yetu imekuwa himilivu zaidi kuliko nchi nyingi ambazo zimekuwa zikituzunguka. Baada ya mvua za El Nino, miaka yote mvua ipo, uzalishaji unaendelea na huwa tunaagiza gap. TMA walitoa hali ya mvua itakavyokuwa. Mwezi wa 10 tukaanza preparation kwa ajili ya kuruhusu uagizaji wa sukari nje. Tukatoa vibali vya kiwango kisichopungua tani 100,000. Mpaka sasa sukari iliyoko bandarini na sukari ambayo tayari imeshaanza kusambazwa ni wastani wa tani kama 31,000. Hivi sasa tunavyoongea kuna meli ya zaidi ya tani 25,000 inashusha sukari. Mheshimiwa Rais alitoa idhini ya kuagiza tani 100,000 mara ya kwanza, lakini sasa jumla ya sukari tutakayoingiza kwa mwaka huu ni zaidi ya tani 300,000, kwa sababu tumeona hali ya mashamba ilivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuimport sukari kuingiza ndani ya nchi, na tumetumia National Food Reserve Agency NFRA. Hii sukari inayopakuliwa sasa hivi imeletwa na kampuni iliyoingia makubaliano na National Food Reserve Agency, sio viwanda, kwa sababu hili ni swala la usalama wa nchi, ni swala la usalama wa chakula. Kwa hiyo NFRA imeingia makubaliano na kampuni ambayo imeleta sukari na sasa inaanza kusambazwa.